Kwa majina naitwa Josephat Joshua Gisemo, ni mwanariadha kutoka timu ya Polisi Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu hii siku ya leo katika mashindano ya Korosho Marathon nimekuwa mshindi wa kwanza katika kategori ya kilomita
Unajisikiaje?
10. Siri ya mafanikio ni mazoezi. Ni mazoezi, nidhamu, kujituma ndio siri ya mafanikio.
Udhaifu wa wapinzani wako unafikiri ni upi?
Udhaifu ni kwamba kila mtu unajua mazoezi ndo anaye determine kwamba kiwango chako kikoje. Kwa hiyo the more unapokuwa na mazoezi zaidi na ndio jinsi utakavyokuwa mshindi. Kwa hiyo kila mmoja alijiandaa, namba moja ni kila mwanamchezo anahitaji namba moja. Sasa ushindani ndio hivyo. Mwisho wa siku atatokea namba moja tu.
Bila shaka umekuwa ukishiriki mashindano mbalimbali. Je, mashindano ambayo umewahi kushiriki na haya ya Korosho Marathon unaona yana utofauti gani?
Korosho Marathon naona wamejiandaa vizuri, maandalizi yao ni mazuri. Kila kitu kilikuwa vizuri barabarani kule, hatujakutana na changamoto. Nawapongeza, wameiandaa vizuri.
Hali ya hewa imekuathiri kwa upande mwingine?
Hali ya hewa, sisi wana michezo tunaendana na hali ya hewa yoyote. Tukiwa kwenye baridi tuna perform, ikiwa kwenye joto tuna perform, lakini of course kidogo joto inatuumiza kwa sababu sisi huwa tuna train kwenye high altitude. Kwa hiyo unapokuja kwenye low altitude kama hapa ukanda wa ziwani kidogo lazima kuna joto fulani ambayo inaathiri mwili, lakini kwa sababu tayari tumejiandaa, no effect.
Ondoeni biashara zenu na mabanda yenu kabla watu wa ulinzi na
Okay. Kwa
Ya, uangalie na wale pale.
usalama hawajaanza kufanya kazi yao.
majina naitwa Faraja Lazaro Damas, natokea JWTZ Tanzania.
Tuna kama dakika 30 tu za kuweza kukamilisha zoezi hilo la kuondoa mabanda yenu.
Pia kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipatia hii nafasi. Kuna wengi walikusudia, na usitoshe sisi Arusha tunafanya mazoezi kila siku. Hii ndo kazi yetu.
Kama unataka kufanya biashara humu ndani,
Hii kazi ambayo tunaiheshimu, tunajua inatulisha, inatuendeshea familia yetu na inatusomesha.
kama unataka kufanya biashara yako humu ndani, tunaomba kuacha na watoto wanasoma, au sio bwana?
Kwa hiyo tulikuwa wengi kama ulivyoona, tumekuja na Costa na wengine wamekuja na magari binafsi. Kwa hiyo wote wanafanya zoezi na wanaheshimu hii kazi.
Anaitwa Juma imefika hapo ataonana naye, atakupa utaratibu mzima wa kuweza kukamilisha mzima wa kufanya biashara humu ndani.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo amenionekanikia mimi nikapata hii nafasi ya kwanza. Sifa za kwanza kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Kama unahitaji kufanya biashara yako humu ndani, tafadhali onana na watu wetu wa Masoko kutoka Wasafi Media, watakupa utaratibu mzima wa kuweza kufanya biashara humu ndani.
Na pia na kama nilivyoongea mwanzoni, mimi niseme nashukuru Mungu kwa sababu ya kushinda, na pia haya mashindano naweza kusema ni mazuri, ila kuna vitu kidogo kidogo ya kurekebisha iendane na mashindano ya kimataifa. Kwa sababu ukiangalia kama Berlin Marathon ambayo iko mwezi wa 9 tarehe 24, kama mtakuwa mnaweza kuangalia kwenye TV muone nini ambayo wanajifunza, kama marathon kama hizi za Tanzania ziweze kujifunza kitu, kwa sababu mimi nilikuwa nakimbia, ukiangalia finish tunachangia na wale majoggers.
Tunaomba mfuate utaratibu, na kama unajijua hauhusiki humu ndani, watoto tafadhali tunaomba mtoke nje. Kama unajua kabisa wewe hauhusiki humu ndani, watoto tafadhali tunaomba mtoke nje kabla watu wa ulinzi, kabla askari hawajaanza kufanya kazi.
Kwa hiyo unashindwa ile saa unamalizia, unashindwa jinsi gani unamaliza kwa speed.
Watoto tunaomba tafadhali mtoke nje kabla watu wa ulinzi na usalama hawajaanza kufanya kazi. Na kama unajijua hauhusiki humu ndani, tafadhali tunakuomba utoke nje.
Ukiangalia marathon zingine za nje finish inakuwa kabisa wale majoggers wanakuwa finish yao iko tofauti.
Tiketi zinapatikana nje hapo kwenye ukurasa wetu wa Wasafi Festival kwa shilingi 10,000 tu, unakuja kuenjoy burudani ya kibabe.
Kwa mfano kilomita 5 finish iko tofauti, kilomita 10 finish iko tofauti, marathon finish iko tofauti. Na wale washabiki wanakuwa nje, kuna kama hii uzio ulivyotengeneza, mashabiki wako nje ya uzio.
Yes, ndani hapa tutakuwa hapa Mbosso Khan Mshedede, Tajiri Lava Lava, Mr.
Na pia kwenye starting, kule kwenye starting tunachanganyana na majoggers, wale watu ambao wanajogi.
Harmonize atakuwepo hapa, au sio bwana? Mario Maji, Darasa TMG, Billnass Nigga, Royce atakuwepo hapa, au sio bwana?
Inakuwaga hivi, wale watu ambaye wanakimbia ambao wamealikwa kutoka nchi mbalimbali wanatengwa kama mita 50. Alafu hao wanaojogi kwa ajili ya kufurahisha mwili wanatengwa naye kama mita 10.
Rayvanny, T Vanny Boy, Zuchu.
Kwa hiyo kwenye start inakuwa tofauti. Kwa hata finish yenyewe itakuwa tofauti. Mimi hilo ndo ninalosema, ushauri ndo kwa huo.
Sawa.
Barabarani naona sio mbaya, kulikuwa na usalama tofauti na marathon nyingine.
Ndugu zetu wa First Aid hapa tunaomba mfanye utaratibu wa kuhamisha banda lenu.
Barabarani kulikuwa na usalama, na pia niseme Tanzania tunaweza kupitia riadha na tunaweza kuwakilisha Tanzania vizuri kupitia riadha, lakini tukiwezeshwa tunaweza.
Ndugu zetu wa First Aid hapo tunaomba utaratibu wa kuhamisha banda lenu ufanyike, au sio bwana? Hii imeenda, hii imeenda.
Kama uliangalia World Champion, mtu alienda mtu mmoja tu alituwakilisha kwenye marathon.
Mzee wa kasi anakuwepo hapa, Media Group,
Ila ukiangalia nchi zingine walipeleka wachezaji wengi sana. Sisi tuliwakilishwa na mtu mmoja.
ile Boba kutoka Mwajuka,
Kuna michezo mingi ambayo inafanyika, sio riadha tu. Kuna kuruka, kurusha mkuki, kurusha tufe.
J Melody,
Na Tanzania tuna watu kama hao. Kwa hiyo waanze kuanzia sasa hivi kuchagua watu kama hao waweke kambini ili mwakani tuende Olimpiki tukiwa wengi, kwa sababu mwakani kuna mashindano makubwa Olimpiki, mashindano ya dunia namba 1 Olimpiki.
yani A kwa wasanii wote wako hapa. Kiufupi tu kuihamisha Dar es Salaam na kuileta Mtwara. Can you imagine? Kwa shilingi 10,000 tunakuja kuenjoy burudani ya kibabe. Fika nje hapa kwenye banda, kwenye basi letu la Wasafi Festival, tuchukue tiketi yako kwa shilingi 10,000 tu, lakini unaweza kununua kupitia Airtel Money ambapo utanunua kwa shilingi 8,000 tu.
Asiende mtu mmoja wala asiende watu wawili wala watatu. Tuende tukiwa wengi, wengine wa kurusha mkuki, wengine wa kurusha tufe, wengine wa kukimbia mita 100, 200. Hiyo ndio shauri wangu, watuone serikali au makampuni yako mengi Tanzania tunaweza, na najua kuna makampuni ambayo wanaweza kutudhamini sisi.
Hii imeenda kwako,
Mimi naweza kuenda nje kama Tigo akinidhamini au Korosho wenyewe akanidhamini, nikavaa nembo yao, nikaenda nje kwenye mashindano kuwakilisha Tanzania nikiwa na nembo yao, wakaniwezesha. Na pia nitakuwa natangaza Korosho au natangaza Tigo au natangaza Voda nikiwa na nembo yao na Tanzania pia. Kwa hiyo naomba watuwezeshe serikali na makampuni naye pia watuone riadha, sio mpira tu. Makampuni wengi naye watuone na sisi riadha.
Siri ya ushindi wako unatokana na nini?
Mazoezi. Kwa unajituma na kuheshimu ratiba ya kocha na kumsikiliza kocha na kujiheshimu wewe mwenyewe mchezaji, kutambua nini unataka na ile matarget yako nini na malengo yako nini.
Tumekuwa mtu wa kwanza.
Yote kabla ya yote nakwambia namtegemea Mwenyezi Mungu. Malengo yangu ni kufanya vizuri zaidi, ni kushinda mbio ambazo zitakuwepo hapa Tanzania, nje pia ni kuwakilisha Tanzania vizuri, kuletea Tanzania heshima, kuletea Tanzania medali. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa tangia nianze kupenda riadha. Siku moja nilete medali, niletee Tanzania heshima, medali gold, mshindi wa kwanza kwenye mashindano makubwa.
Sawa, sawa, tunashukuru.